Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuandika hapa ujumbe kwenda kwa Zuchu baada ya interview ile ambayo aliweza kuifanya Zari siku ya jana, na Zari Boss Lady bwana kuwa ameongea kauli moja ambayo Mange Kimambi ameipenda na amekuja hapa na kuanza kuizungumza, ambako Zari Boss Lady alisema kwamba mimi sio sababu ya Zuchu kuachana na mwanaume wake, kwa sababu Zuchu kila wiki waga anaenda na kurudi. Yaani kila wiki aga anapigana, kila wiki aga anaachwa anarudiwa, anaachwa anarudiwa, anaacha mwenyewe anarudi kwa Diamond, anaacha na anarudi, anaachwa anarudiwa. Yaani hivyo wameshakuwa ni watu wa kupigana matukio. Sasa Mange Kimambi akaja akasema nakojoa jamani, mimi nikiwaambia kitu muwe mnakibeba kama kilivyo. Mnaona sasa Bitu Kinao pia ameconfirm kuwa Zuchu ni king'ang'anizi. Anasema huyo ni king'ang'anizi Pro Max. Kila wiki yeye ni kupigwa matukio tu, lakini bado hana pa kwenda. Ila shoga yangu Bituki umenichekesha sana. Anasema eti wako confused na kojoa. Na nimeambiwa Zuchu kanuna ile mbaya kwa hiyo interview ya Bitu Kinao. Kama nilivyoambia huyu hata mfumanie Diamond Platnumz na mzazi wake aende popote king'ang'anizi. Anasema ila sifa kubwa ya Zanzibari ni kung'ang'ania wanaume. Hawa hawaachiki kirahisi hao. Yaani mwanaume inabidi afanye kazi extra, ila kwa kupigwa tu matukio huwa hayawatoshi. So baada kuwa amesema hivyo, comment za waja hapa ni nyingi, ambapo hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi sio wote, wengine wanajeshi, tuna roho za mbwa. Mange Kimambi tunakimbia ndoa kama marathon. Sijui Zungu kapatwa na nini? Ukienda Zanzibar kumejaa wajane. Mange Kimambi hebu kazunguke na Raitox uone vijane vichanga. Huyu Zuchu katuangusha sana ise. Huyu akaja akasema kwamba muache Zuchu apambanie penzi lake, wanaume wenyewe hakuna. Kwa sababu kwamba bora ulivyosema tumepata mtetezi. Anasema kwamba maana wanatuonea sana, wanaona Zanzibar wote wana tabia moja, kumbe wengine wanajeshi. Huyu akaja akasema pia kwamba tunamsindikiza hadi aumalize mwendo, mwisho wa reli Kigoma. Yakaja akasema roho zetu mkononi, sifa zetu vipi dada? Kwamba sifa zetu vipi dada yake? Anasema kwamba umetuchoka sana. Anasema kwamba nimebabaika leo, sina la kusema. Yakaja akasema kwamba Zari naye alikuwa na haja gani ya kuongea hivi? Na alijuaje kuwa Zuchu kila wiki anaenda anarudi? Huyo Zari naye mumwangalie sana kwa jicho la mbali. Ni kama hajisikii poa penzi la Diamond na Zuchu. Anajikaza tu kujionesha mzuri, but ana kaunafiki fulani hivi kwa ndani yake. Yakaja akasema kwani sijuzi tu waliposti wako single mara wamerudiana, kwani akayatunga hayo mambo? Anasema wao wenyewe ndo wameamua kutoa hizo content. Yakaja akasema kwa hiyo Zari Boss Lady ana muda wa kufuatilia mahusiano ya ex wake na Zuchu, maana mpaka anajua Khadija Kopa alichokisema kuwa hajui mahusiano ya mwanae. Hivi muda anatoaga wapi huyu Boss Lady? Maana kila siku anatuonesha yuko ofisini kwake, kumbe anafuatilia umbea. Yakaja akasema Zari, maisha ya watu mbona anafuatilia tu, anajifanya vibaya, akae kwa kutulia. Yakaja akasema jamani, Mungu Zuchu kashasema hamwachi Diamond. Anasema kwamba na amesema tusubiri harusi yake inshallah. Kwa sababu kwamba wewe Mange Kimambi sasa umezidi. Kwani Zuchu hana moyo kama wengine jamani? Anataka umtukane saa zote. Anasema kwamba kila saa unamuingilia yeye tu, unamuongelea yeye tu. Huu si umbea, kwamba huu si umbea sasa bali ni chuki binafsi. Unamchukia mwenzako bila sababu za msingi. Sasa ni kweli huwezi enda bila yeye. Yaani hiyo app yako haitambi bila yeye. Na ni ukweli utake usitake. Interview ni ya Shakibu, wewe unamuongelea Zuchu. Yakaja akasema Zari amesema hawa wawili wako confused, ila ni ukweli. Kwa sababu kwamba kuna comment nilikuta sehemu kuna mtu akasema kuanzia leo na muamini Mange Kimambi baada ya harusi ya Esma. Kwa sababu kwamba kwani wewe inakuuma nini? Mwache, hayo ni maisha yake, haikuhusu.
Anasema kwamba mbona unamwandama sana mtoto wa mwanamke mwenzako, kila siku kumdhalilisha yeye tu. Yakaja sema unahangaika sana na mahusiano ya wenyewe, hata shepu huna. Kwa sababu kwamba hata ningelikuwa mimi Zuchu wala stoki pambe tu. Kwa sababu kwamba dada yangu naona jinsi ambavyo sisi watu wa media anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba hata useme nini dada Mange, wale ni wasanii wanajua wanachokifanya. Zuchu kasema bila yeye hutoboi. Naona una promote interview ya Shakibu kupitia Zuchu. Anasema kwamba me and others we love Zuchu songs zake zote. Anasema kwamba maana ni tamu sana. Akaja akasema have limitation na maneno yako, mzazi usiingilie kwa mahusiano ya mtu na mtu. Kwanza haiwezekani kwa Diamond Platnumz kutembea na mzazi wa Zuchu. Anasema kwamba hata hujakatazwa kuwasema watu, ila chunga maneno yako ya kuongea na kuwagusa wao wenyewe bila watu wengine wa muhimu kuingia kwenye sentensi zako. Zuchu ni binti na anaelewa anachokifanya, so you better leave her alone, kwa sababu hata iweje sasa ndo anatoka naye na hauwezi kataza kwa sababu kakubaliana na kila hali pamoja na neno lako la king'ang'a. Yakaja akasema nilichogundua kwenye hii interview ni kwamba Zanzibar Swedi ndo the real king'ang'a. Toka kaachwa na Diamond Platnumz, anajua mahusiano yote ya Diamond, anajua alivyoshikana na wanawake wengine, anajua Zuchu yuko lini kwa Diamond na lini hayupo, anajua Tanasha yupo lini, anajua Khadija Kopa anasema nini, yani yote anayajua. Anasema muda anatoa wapi, mama watoto watano, husband, with husband na business, umbea wote wa social media anaujua. Mi na kazi yangu moja tu, siku zingine nasahau hata kula, yeye muda anautoa wapi? Kuganda kamganda makalioni Diamond Platnumz. Why yuko desperate sana? Kapigiwa simu kaulizwa tu na video ya social media ilikuwaje, lakini alivyo hana break kaongea mpaka mambo private ya Zuchu na Diamond mpaka Khadija Kopa. Anasema is she okay? Haya, nyie wajinga timu Zanzibar Swedi, njoni hapa mnipashe.